Muomba Allah kama alivyotukusanya katika msikiti huu atukusanye kesho peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuseme amin. Dua ya mwenye kufunga hairudishwi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, lisaimi da'watun la turad, mwenye kufunga ana dua isiyorudishwa. Kwa hiyo tumefunga, tujitahidi sana katika kipindi hichi cha saum, yale mengi yanayotutatiza, maradhi tunayougua, shida zilizotukabili. Hii ni fursa yetu kama wafungaji. Tumeahidiwa na Mtume, na Mtume akiahidi maana yake Allah ameahidi, na Mwenyezi Mungu havunji ahadi. Ndio maana katikati ya aya zilizokuwa zikizungumzia saum, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquranu hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan, baada yake imekuja wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi Mola wao, waambie niko karibu nao. Ujibu da'wata da'i idha da'a, najibu maombi ya muombaji anaponiomba. Falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yarshudun. Kisha imeendelea uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum. Hii yote ni kwamba miongoni mwa mambo ambayo hatakiwi mfungaji kuyasahau ni nafasi yake ya kuomba dua. Hakikisha kwamba hilo unalipa kipaumbele. Ya Rabbi, tutakabalie saumu zetu, utuponye maradhi yetu, tuondolee shida zetu, utulipie madeni yetu, wafanyie wepesi wote waliokuwa na uzito, ya Rabbal alamin. Ikhwata al-iman, ahlan wa sahlan bikum wa marhaban fi qasas al-anbiya. Kwa wale ambao hatukuwa nao katika Ramadhani ya kwanza, tulikuwa tunaeleza kisa cha mtume mkubwa katika mitume wanne ulul azmi al-khamsa, ambaye ni Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Na tulifika pahali tukamwona Musa amefika Madian, walamma warada maa Madyana wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tadhudan qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a'u wa abuna shaykhun kabir. Hapo ndipo tulipofika Nabii Musa kuwasaidia binti wawili. Lakini kisa hiki hasa kipande hiki cha kutoka Masri mpaka Madian. Masri kuna sehemu inaitwa Ainu Shams, ndiyo sehemu muarikhina wanasema ndipo alipotoka pale Musa akakimbilia Palestine kupitia Sina au Sahara zile za Saina. Kisa hiki kinatufundisha jambo moja kubwa sana, kwamba mtu yoyote anaposafiri katika safari lazima uchukue zad. Zad ni taamu almusafir, chakula cha anayesafiri. Usiseme mimi naenda bwana, kwaherini, chakula utakula nini? Atawakkalu ala Allah, namtegemea Mungu. Chukua sababu kwanza, alafu mtegemea Allah. Mtume saa salam anasema qayyid wa tawakkal, tafuta masarufu, tafuta chakula, tafuta kinywaji, alafu jiandae na safari, alafu useme tawakkaltu ala Allah. Sababu Musa katembea wiki nzima, chakula kimemwishia, hana chakula, akawa anakula majani ya mti na mboga mboga mbichi anazozipata ili abakie katika uhai. Ndio maana Qur'ani inawaambia mahujaji, watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, na chukueni masurufu mnapokwenda safari ya hija, chukueni zawadi, chukueni chakula cha njiani, kwa sababu watu wa Yemen walikuwa wanasema ana hujju baitahu wala yut'imuna, Hatuchukui chochote, sisi tunakwenda nyumbani kwake, si yeye ndo mwenyeji wetu, yani tunakwenda kwenye Alkaaba, si tunamzuru yeye. Sasa tunamtembelea yeye, alafu chakula hatupi, tunaenda hivi hivi, chakula tatoa yeye. Walikuwa wanasema kumuhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema la, watazawadu, chukueni masurufu, chukueni chakula cha safari. Kama vile ambavyo duniani kunahitajia masurufu, na akhira pia kunahitajia masarufu. Hapa tunahitaji chakula na akhira tunahitaji chakula, lakini chakula cha akhira, Bwana Mtume akaambiwa fatazawadu fa inna khaira zadi taqwa, chakula kizuri kabisa ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhill, akawasaidia binti wawili wale kuwapa maji mbuzi wao, mifugo wao, kisha kaenda chini ya kivuli akamwomba Mwenyezi Mungu, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Wakahisi mabinti wale kwamba kijana huyu ana matatizo, ana shida, anahitaji kwa Allah. Wakaenda kwa mzee wao wakamuhadithia habari yote iliyokuwepo katika kisima cha maji. Baba yao ambaye ni Abdu Saleh, mmoja akaambiwa kamwite tumlipe. Hapa ndipo tunapoondokea katika kisa chetu cha leo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana falamma jaahu wa qassa alayhi alqasas qala la takhaf najawta min alqawmi adh-dhalimin. Akamjia mmoja katika mabinti wawili wale, anatembea katika haya. Na Qur'ani ikisema kitu ndo inafundisha, sio lazima ikuambie kwamba binti huyu alikuwa anakuja anatembea na haya, nanyi kuweni na haya. Hapana, Mwenyezi Mungu anafundisha kwa ilmu ya uhodari wa hali ya juu, makarimul akhlaq yanayotajwa katika Qur'an, yakitajwa kuwahusu mitume, yakitajwa kumuhusu mja mwema, maana yake mnaambiwa na nyinyi Waislamu jipambeni nayo sifa njema hizo. Si lazima Allah Subhanahu wa Ta'ala aseme mnamuona binti huyo anakuja katika haya, wanawake wa Kiislamu weni kama yeye. Fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, maana annana matlubun, na sisi matlubin an natahalla bisifati alkhuluqi walhaya. Hizi ni sifa zetu, lazima tujipambe nazo. Ndio maana Mtume akasema alhayau min aliman, haya ndiyo imani. Hawi na haya mtu isipokuwa ndo ana imani. Ameviunganisha Mtume vitu viwili hivyo kwa vinakwenda sambamba. Ukimwona mtu kathirul haya, ujue kathirul iman. Anasokuwa na haya ana iman. Alhayau shu'batun min aliman. Kama iman ni vipande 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 mpaka uvikusanye ndio upate iman. Kwa hiyo katika vipande hivyo ambavyo utavikusanya, ukikosa kipande cha haya, imani haijakamilika. Ndio Mtume akisema shu'batun min al-iman. Haya ni kipande, ni sehemu katika iman. Yani la imana liman la hayaa la, hana imani yule ambaye hatakuwa na haya. Mtume alikuwaje katika haya? Sahaba anasema kana ashadda an-nasi hayaan min al-adhra fi khidriha. Rasulullah alikuwa mwingi wa haya hata kumliko mwari ambaye hajaolewa. Lakini nipeleka suala hili kwa maisha yetu ya leo. Kweli leo tuna haya? Kweli hawari wanayo hiyo haya? Kweli wake zetu wanao haya? Wasingetembea vifua wazi, vichwa wazi, maungo wazi kwa kukosa haya. Na Mtume anasema idha ma lam tastahi faf'al ma shi'ta, na kama huna haya fanya upendalo. Maana yake sio amri kwamba yeyote atakayekosa tabia ya haya atafanya chochote kile. Na hii ni sifa katika zama zetu za leo kwamba bwana, mnitumie mimi tu katika swala hilo, kwa sababu mimi ndiye ambaye sina haya, nitawanyoshea mtu wenu.
Mimi Mungu ameniondolea haya, mi uso wangu kama wa mbuzi, sina haya kabisa. Yani mtu anajisifu kwamba yeye ni fasidul akhlaq, faqidul haya. Imekuwa ni sifa katika zama zetu za leo. Mshairi anasema idha qalla ma'ul wajhi qalla haya'uhu wala khaira fil wajhi in qalla ma'uhu haya'uka alayka fahfadhhu innahu yadullu ala fi'li alkarimi haya'uhu. Anasema maji ya uso yakishakauka uso hauna kheri, na maji ya uso ni haya. Idha qalla ma'u lwajhi qalla haya fala khaira fi lwajhi in qalla ma'uhu. Uso ukikauka maji hauna kheri, maji yake ni haya. Hayauka alaika fahfadhhu, ihifadhi tabia yako ya haya, usighuriwe na wale wakwambia unaona haya kama mwari, kama mwanamke, au wanawake hawana haya. Hii ni tabia njema, ni tabia njema katika tabia za Waislamu. Naam. Kwa hiyo bibi huyu alikuja tamshi ala istihya, qalat direct alipokuja kaambia, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, baba anakuita akakulipe ujira wa uliotutendea. Akaondoka Musa, njiani yakatokea yale tuliyohadithia kwamba hakutaka binti huyu aende akiwa mbele ya sura yake Musa, akamtaka atembee akiwa nyuma yake. Wakafika mpaka nyumbani. Bibi katika bibi wawili wale, wasichana wawili wale, akamwambia baba yake hivi, ya abati istajirhu, ewe baba mpe kazi huyu muajiri. Haikutajwa katika Qur'ani ni kazi gani, lakini ulamaa wenyewe wametujazia kwamba ilikuwa ni kulinda na kuchunga kondoo au mbuzi au mifugo, kwa sababu mtu kama ana hardware anauza, alafu akaja akakwambia bwana, nataka nikupe kazi, we katika akili yako, fikra yako, utafikiri ni kazi gani? Ni ile kazi yake anaofanya yeye. Au mtu ana shamba, yuko na mifugo pale, ana kama mbuzi, kondoo, ng'ombe, akakwambia bwana, nina kibarua nataka nikupe. Alladhi yatabadaru ila dhihni, haraka haraka itakliki kwamba hapa nataka kufanywa mchunga wa mbuzi. Kwa hiyo ndicho kilichopita hapa. Kaambia inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani an takuna ajiran li thamaniya hijaj, mimi nataka nikupe kazi, ndo an ta'jurani, nikufanye mfanyakazi wangu kwa muda wa miaka 8. Unasemaje? Hakumwambia nataka uchunge mbuzi, lakini moja kwa moja huyu ni fukara, watoto wake wa kike walikwenda na mifugo, na mifugo ndo aliyoonyesheleza maji Musa. Kwa hiyo definitely kazi aliyokuwa ana introduce, anamuonyesha kazi yenyewe ni kuchunga mbuzi na kondoo. Ala an ta'jurani thamania hijajin, kazi hiyo uifanye kwa muda wa miaka 8. Fa in atmamta ashran fa min indik, ukitimiza 10 hiyo itakuwa ni juu yako, ni kupenda kwako, na mimi sitaki an ashuqa alaika satajiduni insha Allah min as-salihin. Musa akamwambia dhalika baini wa bainik ayama al-ajalaini qadaytu fala udwana alay wallahu ala ma naqulu wakil. Basi usijali, mwema na mwema wakikutana mambo hayaharibiki, mtafanya hivyo tu. Akakubali. Binti ya abati stajirhu, alimuomba baba yake, ambia mpe ujira, mpe kazi, yani mfanye mfanyakazi wetu, inna khaira man istajarta alqawi alamin. Na baba akakubali. Musa akaishi Madiana kwa muda wa zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo tuko katika fasli nyingine, shatoka Masri katika jumba la Firaun, tumekuja Madian. Madiana Musa amepata mke. Baada ya miaka 10 nafsi ikatamani kurudi nyumbani, na nyumbani ndo nyumbani, na kuna baadhi ya maradhi hayaponi mpaka uende nyumbani, maanake pale ndo masqatu rasi, Waarabu wanaita Maanguko ya kichwa, kichwa chako kilipoangukia pale ulipotoka katika tumbo la mama, pale pana maana kubwa sana. Ndio matabibu mara nyingi dawa zao zikishindikana, watamwambia mpelekeni kwao, atapoa. Akipigwa na ule upepo wa kwao na mazingira na maji ya kwao na nini, atapona. Kwao ni dawa pia. Ndio maana miongoni mwa mitihani mikubwa ni mtu kufukuzwa kwao, na ndio maana walimfukuza Bwana Mtume Muhammad, wakamtoa Maka. Mtume alipotolewa Maka alisema nini? Katika jibal Maka, kageuka anaangalia Maka kwa huzuni. Mtume anasema, Makka innaki la ahabbu albiladi ilayya, wewe ni katika miji niipendayo sana. Walaula anna qaumaka akhrajuni lama kharajt, na lau kwamba si hawa watu kunitoa kwa nguvu nisingetoka. Nimetolewa mimi kwa nguvu, by force, toka katika mji wetu, lakini kama sivyo nisingetoka. Lakini Allah akamwambia, ala uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad wa walidin wama walad, na apa kwa mji huu na wewe ni mtoto wa mji huu na mji huu utarudi. Wa anta hillun bihadha albalad. Na alirudi tena Mtume mwaka wa 8 Hijria, akaja akafanya fathi, akafanya mambo makubwa, alafu tena akaondoka, na wale waliomtesa wote wakakiri kwamba amefanya makosa, na yeye akawasamehe, idhhabu fa antum tulaqa. Akaenda zake Madina akafia huko, lakini nao Madina ulikuwa mji wake wa pili. Akasema, rabbi habib ilaina almadinata kama habbabta ilaina makkata au azyad au ashad. Maana masahaba walipoacha nyumba zao wakaja zao Madina, ndio mji gani huu? Kuna homa zisizoisha. Maana kulikuwa kuna homa inaitwa homa ya Madina. Mtume akaomba dua akasema, ya Rabbi, ufanye mji huu tunaupenda kama tulivyokuwa tukiupenda mji wa Makka au zaidi. Akaomba dua mpaka waupende ule mji. Kwa hiyo kwenda pahali usipopapenda pia kuna mtihani wake. Ndio maana mtu mwingine anaweza akachukuliwa akapewa na kazi kubwa yenye faida, lakini akaiacha kwa kuwa yuko mbali na kwao, watu wakamshangaa, watu wanatafuta kazi, wewe umepata. Bwana, siwezi kukaa mbali na nyumbani. Nyumbani kuna utamu wake. Musa ishtaqat nafsuhu ila ahlihi wa ila baladihi, nchi aliyozaliwa. Akafunga safari baada ya kuaga wakwe zake, akarudi zake Masri. Lakini njiani, kabla ya kurudi Masri, akaondoka katika nyumba ile na ile bakora aliyokuwa akiitumia kwa muda wa miaka 10. Mtume aliulizwa ni muda gani aliyomaliza Musa katika kazi aliyopewa, akasema atammaha wa aufaha, muda uliokamili na alitekeleza ahadi aliyotoa. Wakajua Waislamu kwamba alikaa miaka 10, aliongeza, hakufikisha ile miaka 8 ya mahari, aliongeza mpaka ikafika miaka ngapi? 10. Nabii Musa akarudi zake. Safari hii anarudi akiwa na mkewe, na mke alikuwa mjamzito, matunda tayari yameshaanza kutoka, na baadhi ya muarikhina wanasema tayari alikuwa kishapata watoto wawili Musa alayhi salam. Akarudi Masri. Njiani wakati anarudi, kulikuwa kuna mvua kubwa inapiga, bardun qarisun, inapiga viwiliwili, kiza kikubwa, mpaka akapotea njia, ikawa haoni mbele. Akawaeka mke wake na watoto wake, familia yake pahala, baada ya kuona kuna sehemu kuna wakawaka moto, ili akatafute tochi ya kuonea njia waende salama. Na hapa ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam anapoambiwa sasa, wahadithie watu wa Musa, wahadithie watu wako kisa cha Musa. Subhanallah, sura hizi, Suratu Taha, Suratul Qasas, Suratul Baqara, Suratul A'raf, hapo kumejaa habari za Nabii Musa. Katika Suratu Maryam Allah anasema, wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya.
Wanadainahu min janibi turi al-aymani wa qarrabnahu najiya wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Katajwa tajwa pia katika suratu Maryam katika aya tatu hizi. Wadhkur fil kitabi Musa, wahadithie habari za Musa. Amri ya Allah anamwambia Mtume, tuelezwe sisi habari za Musa. Innahu kana mukhlasan, alikuwa miongoni mwa waliotakaswa. Tizama, namwambia binti mzuri, siri warai wala tamshi amami, tembea nyuma yangu usiwe mbele yangu. Rubbama laiba alhawau biathwabiki fayudhhir li ma la uhibbu an ara, usije upepo ukacheza na nguo zako nikaona vitu nisivyotaka visivyopendeza. Wa idha raaitini dalaltu tariqa farmini bilhasa, ukiona nimepotea tupa kijiwe. Lakini hakukubali. Kama sisi vijana tunasherehekea wakiwa mbele yetu tunawaona wanavyotembea, Musa alikataa akiogopa fitna. Ndio maana wanasema mukhlasan, ametakaswa. Kufikia utume sio kazi ndogo ndugu zangu. Kufikia ucha Mungu sio kazi ndogo ndugu zangu. Lakini Musa katumwa kwa watu mijabar, katumwa kwa Firaun, katumwa kwa Karun, katumwa kwa Banu Israili, katumwa kwa Haman. Hii yote ni migogo katika kufra. Firaun peke yake anatosha, lakini ongeza na Haman waziri mkuu wa Firaun, ongeza na Karun tajiri mkubwa katika wakati huo, ongeza na hao wengine Bani Israili, watu waliokauka mioyo yao. Shughuli zote hizi zinataka mtu apate nguvu kutoka kwa Allah. Anasema mukhlasan wa kana rasulan nabiyya, alikuwa ni rasul na alikuwa ni nabii. Nubuwa unaipata pale ambapo utapewa wahyi. Risala utaipata pale ambapo utaambiwa eneza wahyi huu, nenda kawatoe watu, kahubiri. Nubuwa unaweza ukapata wala usiwahubirie watu, ukawa ni nabii. Kwa hiyo kila nabii hawezi akawa rasul, lakini kila rasul anakuwa ni nabii. Cheo cha risala ni kikubwa kuliko cha nubuwa. Naam, ar-rasulu a'zamu min an-nabii au a'la, ni martaba kubwa kuliko yenu. Fa kullu rasulin nabii wa laysa kullu nabiyyin rasula. Kila rasul atakuwa automatically amekuwa ni nabii, lakini sio kila nabii ni rasul. Kwa hiyo nabii ni cheo kidogo kuliko risala. Hal ataka hadithu Musa wa hal ataka hadithu Musa. Katika aya nyingi suala hili limeulizwa, lakini sio suala hapa. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia kwa yakini, hakika habari za Musa zimekujia. Au ni tashwik. Unajua mtu akija akikwambia, unajua leo mjini kuna habari gani? Unataka kujua kuna habari gani mjini? Ndo zile tunazozisikia kila siku au kuna mpya? Hii ni istifhamu yufidu tashwiq, unapata utamu wa kutaka kuzijua zile habari haraka haraka. Sasa ndani ya Qur'an istifham kwa Allah sio istifham kama yetu. Allah haulizi, sababu aulizaye huwa hajui, anataka kujua. Sasa Allah akiuliza na yeye ni kila kitu anakijua, kwa nini anauliza? Kwa hiyo yakhruju min ma'nahu al-asli. Ulama wa literature wanasema istifham ya Allah inaondoka katika maana ya asli, inakwenda katika maana nyingine kabisa. Hal ataka hadithu Musa, fahal ataka hadithu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na 'alayk innaka bilwadi almuqaddasi tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata lidhikri. Falamma ataha, akamwacha mkewe akaenda zake katika mlima ule kwenda kuchukua kinga cha moto. Kufika tu Akasikia sauti inamlingania. Alipokuja katika moto ule, sauti ikamwambia, ewe Musa, inni ana rabbuk, mimi ni mlezi wako. Mazungumzo ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika tauhid Allah hafananishwi na wanadamu na sifa yoyote ya wanadamu. Kwa hiyo tukisema Allah anaongea, intabih, usije ukafikiria anaongea kama mimi na wewe. Maneno ambayo naongea mimi na wewe ni maneno ya kibinadamu ambayo tumeumbwa, lakini kalamu Allah, ukisikia maneno ya Allah usiyamithilishe na maneno ya wanadamu. Usiseme ana herufi pale kazungumza kwa capital letter au small letter. Allah subhanahu wa ta'ala mazungumzo yake sio ya kwetu, wala maneno yake sio yetu. Inatosha ile aya inayosemaje, laisa kamithlihi shay'un, hakuna kitu chochote mfano wake Allah. Hata mazungumzo ambayo yeye anasema anaongea usiyamithilishe na kuyashabihisha na mazungumzo yetu. Kwa hiyo tukisema Allah anaongea, naam, ni sifa ya Mwenyezi Mungu kuongea pia, li'annahu yatakallam, kwa sababu kasemaje katika aya nyingine, wakallama Allahu Musa taklima, Allah kasema na Allah. Kwa hiyo Allah anasema, sio bubu, lakini anasema vipi anajua mwenyewe. Yani kalamun yaliqu bijalalihi, mazungumzo ambayo yanafungamana na mwenyewe anavyojua, sisi hatujui. Kwa hiyo kwenda katika moto ule kusikia sauti kwamba maneno hayo ni ya Allah, lakini hayana jiha maalum. Kwa sababu yangu mimi utajua yanatoka huko, utajua yuko mbele huku khatibu, ungekuwa yuko kule, yuko kule, na akisema mwingine kule tutasema yule kule. Sote maneno yetu itatokea pale ulipo wewe simama. Lakini maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Musa alikuwa akiyasikia yanakuja katika kutoka kila sehemu, na hayasikiki kwa masikio tu, mwili mzima unapata habari juu ya mazungumzo anayoyasikia. Kwa hiyo ni maneno ambayo ni ya khaliqun laisa kalamu makhluqin, sio maneno ya muumbwa, ni maneno ya muumba subhanahu wa ta'ala. Ya Musa, inni ana rabbuk, mimi ni mola wako. Fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddasi tuwa. Kwanza vua viatu vyako, uko katika jangwa takatifu la Tuwa. Hapo ndio Jabal Turi Saina, ambayo linazungumzwa sana katika Qur'ani kwamba Musa alikwenda kupata risala hapo. Vua viatu, uko katika jangwa takatifu. Kavua viatu Musa. Kila akikaribia katika ule moto, ndani ya ule moto kuna mti rangi kijani. Kila moto ukiwa mkubwa na ule mti unazidi kumemetuka rangi yake. Ulama wanasema haukuwa moto bali ilikuwa nuru, lakini Musa alidhani nini? Moto. Lam takun narun innama kanat nura, ilikuwa ni nur yatalala, imeangaza katika sehemu ile yote. Basi ikimwambia Musa, mimi ni mlezi wako, Mola wako, vua viatu uko katika jangwa takatifu la Tuwa. Kisha akamwambiaje? Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha, nimekuchagua. Allah akisema nimekuchagua, tayari umeshakuwa nani? Umekuwa nani? Naam, nabii. Hujawa rasul bado, lakini umekuwa nani? Nabii, umepata nubuwa. Kwa hiyo kilima hiki tu tayari Nabii Musa hapa tayari alikuwa kishaupata utume. Ana ikhtartuk fastami' lima yuha, nimekuchagua sasa, sikiliza ninayokufunulia, ninayokupa katika wahi. Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni. Utashangaa sana mara nyingine Allah hutumia dhamiri inaitwa inna, wa inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an katika usiku wa cheo. Kwa nini anasema inna? Watu wengine wanaghafilika, wanasema ndo yale yale labda ya Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ndo sisi ndo inna.
Hakika sisi hapana. Hii katika lugha inaitwa dhamirul adhama, dhamiri ya kujitukuza na kujiadhimisha. Allah anajitukuza mwenyewe, na ndio maana hata wafalme wa leo katika hii ardhi, wafalme wa leo, angalia barua yoyote iliyoandikwa na mfalme, utakuta katika barua yake hasemi mimi mfalme wa sehemu fulani fulani, hasemi mimi, hasema sisi. Mfalme wote unasema sisi. Si mfalme tu, hata rais wa nchi. Msikilize mheshimiwa rais anapozungumza katika nini zake, anasema sisi. Wakati wote wanasema hii mpaka itiwe saini na rais nini, anasema sisi tulitia saini. Wangapi mlitia saini? Saini tu na mmoja tu, anasema sisi tulitia saini. Sisi tulifanya kazi moja, mbili, tatu. Sisi tulifanya hiki na hiki na kile. Hii inaitwa dhamirul adhama. Lakini Mwenyezi Mungu huwa anazungumza haya katika mambo ambayo hayahusiani na yeye katika dhati yake, lakini pahala anapojizungumzia mwenyewe katika aqida na itikadi, hasemi Allah sisi. Ushahidi wao angalia hapo, innani ana Allah, akusema innana nahnu Allah. Innani, hakika yangu mimi, ana mimi tu, Allah. Hakusema hakika yetu sisi ni Allah. Hapo ni pahala very sensitive, ni pahala pa aqida, pahala pa dhati yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukachanganya na masomo yetu sisi ya kisheria yanakuambia hivi, ukiona aya imekuchanganya, kwa sababu Qur'an inatuambia minha ayatun muhkamat hunna ummul kitab wa ukhar mutashabihat faama alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm yaquluna amanna bihi kullu min indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab. Aya ikiwa mutashabih, mutashabih ni ile yenye kukuchanganya, kama inakuchanganya hivi hujui tafsiri yake. Sisi ni wangapi? Mwenyezi Mungu anakuambia ipeleke uitafsiri na aya ambayo inaitwa muhkam, itakutafsiria. Nenda katika sura Qul huwallahu ahad, uulize Mungu ni wangapi, itakwambia Allahu ahad, moja tu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Innani ana Allah, mimi ndio Allah. Fa'budni la ilaha illa ana, hakuna mwingine isipokuwa mimi. Kwa sababu huko kuna Firaun ambaye atatumwa baada ya muda mchache Nabii Musa kwenda kwake, ametangaza kwamba ana rabbukumul a'la fa'budni, niabudu wewe Musa, wa aqimis salata lidhikri, nasimamisha sala. Kila mtume anaambiwa simamisha sala. Ajabu ni kwamba watu wameidharau sala. Wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana, anasemaje aya hiyo? Samahanini, vijana wangapi wapo katika hii darsa wanao mahufadhu alquran? Wangapi mahufadhu alquran? Nyanyua kidole ukiwa hafidh alquran. Tunasoma, nyanyua kidole shekhi. Sio ria, nyanyua nione mahufadhu alquran. Mashaallah, mmoja, wengine wa pili, mashaallah, watatu. Sio ria, sio ria wala sum'a. Tunataka tujifakharishe nanyi katika Uislamu. Naam, wanne, naam, alhamdulillah, watano. Mashallah, hifadhi Qur'an. Wapo vijana wanatusalisha tarawih hapa alhamdulillah, na misikiti mingi kama vile inashuka kwenye majabali Qur'an. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ni'mati alislam, ala ni'mati alquran. Hivi ndivyo tunatakiwa vijana, ihifadhini Qur'ani kwa wingi sana, kwa sababu Mtume sasa anasema inna Allaha sayarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawanyanyua watu kwa kitabu hiki vile mnavodili nacho, wa yad'u bihi akharin, na kuna wengine wataanguka.
Kwa sababu ya kukidharau kitabu hiki. Kihifadhi Qur'an, ihifadhi aya za Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Nabii Musa, wa aqimis salata li dhikri. Ismail, wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Nabii Isa alisema nini? Na yeye kaitaja pia sala, inni abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aynama kunt wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya. Nabii Isa anahitaja sala. Na wewe Musa, aqim as-salata li dhikri. Mtume Muhammad anakufa anasema usikum bis-salati wama malakat aymanukum, na wahusia sana kuswali. Ndio maneno yake ya mwisho, na yale ambayo yamemilikiwa na mikono yenu ya kuume, yani wanawake. Swala, swala leo ndio imekuwa kitu cha mwisho. Naam, tunaswali kimazoea, tunaswali kimazoea, lakini inshallah tutabakia katika swala zetu ya Rab. Wama tilka biyaminika ya Musa. Musa amefika hapo katika ule moto akaakinisha kwamba anayeongea naye ni Allah na ameshamchagua, anampa wahyi, anamwelezea habari za kiyama. Qimi salata lidhikri inna saata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba hawahu fatarda. Wama tilka biyaminika ya Musa, kuna nini katika mkono wako wa kuume? Musa akakamata fimbo. Ndio maana nikakwambia istifhamu ya Allah sio istifhamu ile ambayo wewe unauliza Allah, kwani haoni kama Musa akakamata fimbo? Anaona, kile anataka kusikia, anataka kusikia tu, anataka kumpa yeye faida, anataka kumwambia kwamba unavyoijua wewe sivyo ilivyo. Nini iliyokuwa katika mkono wako wa kuume? Kama hii asaya, hii ilikuwa inatosha kusema tu hii asaya rabbi, hii bakora, ingekuwa inatosha. Lakini angalia Musa, hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Ya Rabbi, ni fimbo yangu naegemea wakati wa kutembea, ili hati zangu na hatua zangu ziwe na mizani, na vile vile naangushia mimea, naangushia matawi wanyama wangu, na ile vile ina mambo yake mengineyo ambayo siyataji hapa. Muarikhina wanasema hii ndio tabia ya Wamasri. Tabia ya Wamasri wanapenda alitnabu fil kalam, yani mazungumzo yao yanakwenda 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 yanakwenda. Na ndio maana ukiona rafiki yako Masri mtizame, amejaliwa sana katika kuongea, anaweza kaongea akaongea akaongea. Na Musa ndo Masri, kwa sababu yeye ni Mbani Israeli, lakini kazaliwa Misri, kachukua tabia za watu wa Masri. Nini kile katika mkono wako wa kuume? Fimbo yangu naangushia matawi, natembelea, na vile vile ina mambo mengine. La alqiha ya Musa, hebu idondoshe iangushe. Faalqaha faidha hiya hayatun tas'a, akaiangusha chini, ikabadilika ikawa joka linakwenda linatembea linazunguka linatambaa. Musa akaogopa, hii ilikuwa fimbo imebadilika imekuwa nyoka. Hii ni miujiza ya Allah anampa, na hii ilikuwa ni fatra ya tadrib, yani mazoezi, anampa mazoezi. Joka lile meshaliona imebadilika, kaogopa, kaogopa Nabii Musa kwa sababu anaijua ni fimbo, na miongoni mwa viumbe vitishavyo sana ni nyoka. Nyoka anatisha. Kuna watu wengine wakimwona nyoka wanawazimia, wanapoteza fahamu. Ni midudu ambayo inatisha sana katika viumbe vya Allah, na ndio maana kule kaburini kuna nyoka. Katika Mtume sasa katika hadithi anasema, man kana lahu kanzun walam yuaddi zakatahu muthila lahu yawma alqiyamati bishujaa alaqra. Kama mtu ana mali hatoi zaka, mali yake ile itabadilishwa, itakuwa joka linaitwa shujaa al-aqra. Lile joka kwa wingi wa sumu mpaka limekuwa na kipara, ile sumu yake imefanya kichwa chote kimebadilika.
Linaitwa Shujaa al-Aqra. Mtume anasema lahu zabibatani, joka lenye midomo miwili au vichwa viwili. Joka hilo litamdona yule ambaye hakutoa zaka ya mali yake, kisha huku likimdonoa na likimpiga sumu linamwambia ana maluk ana kanzuk, mimi ndio ile mali yako, mimi ndio ile hazina yako. Kwa ndugu yangu, ukiwa na mali ya zaka huitoi, mwisho wake ni mbaya, na kwa hakika sio ya kwako. Bwana Mtume anasema kuna watu malu warathatihi ahabbu ilaihi min malihi, wanapenda sana mali ya warathi wao kuliko mali zao. Sahaba akashangaa kwa falsafa hii ya hali ya juu, ya Rasulullah, ayuhibbu ahaduna mala warathatihi akthara min malihi, atapendaje mmoja wetu mali ya warithi kuliko anavyoipenda mali yake? Anasema naam, mali yake ni ile anayoitoa sasa hivi duniani, mali ya warithi wake ni ile anayoilimbikiza katika benki, ile unayoificha ile kwamba hutaki mtu aiguse, kumbe ile si yako kwa hakika. Yako ni ile ambayo leo umefutarisha watu, ile yako. Ukanunua tende ukatoa sada, ile yako. Ukanunua nguo ukampa mtu, ile yako. Chochote unachokitoa sasa hivi ndio cha kwako. Kile ambacho bado kiko kwenye Barclays au Standard Chartered Bank au kiko PBZ Bank, zile zote sio zako, zile ni mali za warithi wako na ndizo unazozipenda kuliko zile unazozitoa, kwa ushahidi kwamba ukitoacho ni kidogo. Lakini sasa hivi tukifungua akaunti yako huko kuna mulku wa Suleiman. Sasa zile unamwekea nani? Anasema unazipenda sana, lakini unawaekea warithi wako. Na ndio maana wengine wanakuapiza, utakufa lini basi ili tupate kutumia. Kwa hiyo fanya haraka kutoa mali yako, usije ukaenda kuadhibiwa na Shujaul Aqra. Ichukue hiyo fimbo ambayo imebadilika joka, wala usiogope. Kenda Musa akaichukua kwa hofu yake iliyokuwa nayo, akaikamata. Kuikamata imebadilika. Wadmum yadaka fi janahika takhruju baydaa min ghairi su, tia mkono wako chini ya kwapa. Akatia mkono wake, aya utoe, akautoa unang'ara. Anasema bila ya maradhi. Kaambia ayatan ukhra, hiyo ni alama nyingine, ni miujiza tunakupa. Subhanallah, Mwenyezi Mungu, angalia hikma zake. Kila mtume alimpa nguvu ya miujiza ili watu wamemwamini, wamwamini kwamba yeye ni mtume ametoka kwa Allah. Na miujiza alikuwa akipewa mtume yoyote ilikuwa inafanana na mazingira ya watu wanaokwenda kuwahutubia na kuwaita katika dini ya Allah. Wakati huo wa Masri walikuwa wamepewa mtihani wa fani ya uchawi. Uchawi ulikuwa umeenea, umezagaa, kila mtoto anataka kujifundisha uchawi. Kama leo kila mtoto anataka kuwa footballer, kila mtoto. Sasa akija mchezaji mpira katika jamii anapendeza sana, bali kuna wazee leo wanatoa pesa zao nyingi sana, wanawatafutia watoto wao kuwapeleka kwenye zile timu za chekechea zile, nasari za watoto, wajifundishe mpira, kwa sababu wanasikia mtu anavolipwa katika pesa ya mchezaji mpira anaweza akatulipa sisi sote kiasi kizima mshahara, kila mmoja 50,000 50,000, watu milioni 1.5 anawapa. Kama kwa wiki atapokea 300,000 pound. Huyo ni mtu gani? Sasa watoto wetu na baba zetu, ya Rabbi mjalie mwanangu awe footballer, akacheze Real Madrid au Manchester City au Arsenal au Barcelona. Kwa sababu gani? Unaona maisha yanavyokwenda. Sasa wakati huo kila mtoto mchawi, na muarikhi wanasema wale wachawi walikuja kukutana na Musa ni maelfu, ni maelfu ya wachawi. Katika riwaya ndogo wanasema alikuwa 70 sahara wamekuja kupambana na Nabii Musa. Kwa hiyo Nabii Isa alitumwa wakati watu walikuwa mahodari katika tiba, katika tiba. Akapelekwa Nabii Musa kama daktari, lakini udaktari wake mpaka ukifa Anaweza akakurudisha katika dunia kwa uwezo wa Allah, ambacho kitu daktari hakiwezi. Kwa hiyo akawa yeye yuko top ya ile fani ya udaktari. Wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta biidhnillah. Si nyinyi mnaweza mkamtibu tu mtu homa ya malaria au maradhi gani? Mimi maradhi ya mbalanga, mabalanga yale, kisha hata akifa mgonjwa wenu au hata akizaliwa kipofu, si nyinyi mpaka mfanye operation sijui gani? Kipofu ambaye hana macho kabisa, kazaliwa haoni, Isa anamtibu, anamrudisha, anaona. Anakufa mtu, Isa anamwambia nyanyuka, ananyanyuka, anatembea. Kwa hiyo hii ni miujiza, ile yao ni mambo ya kawaida tu. Na Mtume Muhammad vile vile, Mtume Muhammad katumwa katika zama za watu mafasaha, bulagha, fusaha. Siku moja walimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, umeingiza katika lugha yetu ya Kiarabu maneno mageni, na hili tunakusuta nalo. Unatupigia kelele, unatuambia Qur'anan Arabiyan, imeteremshwa Qur'ani lugha ya Kiarabu. Mbona kaswara? Kaswara sisi Waarabu hatusemi kaswara, sisi tunasema asadun. Sasa wewe kaswara ametoka wapi? Hakuna maneno hayo katika lugha yetu ya Kiarabu. Kisha neno lako unasema yastahziu, yastahziu. Sisi Waarabu hatutumii maneno hayo, sisi tunasema yahza, yahza. Sasa wewe Allahu yastahziu bihim, hadha laysa bil arabiyya. Kaannahum humurun mustanfira farrat min qaswara. Qaswara hakuna. Ujab, ujab, nahnu la naqulu ujab, inma naqulu ajib au ajab. Tunasema ajib, wewe unasema ujab. Ujab hatuna sisi. Yaani wanamsuta Mtume Muhammad kwamba umeleta vilima ambavyo ghariba, sivyo katika lugha ya Kiarabu. Kubara, angalia kubara, unatuambia sisi maneno haya ya Kiarabu. Sisi hatusemi kubara, tunasema kabira au akbar, kabira. Mtume akawauliza, man huwa afsahukum, ni nani mnayemtegemea katika ufasaha, mtu anayejua zaidi lugha kuliko wote? Akamwambia yupo anaitwa Qas ibn Saad. Akamwambia mleteni. Sasa mtu mzima sana, akamwambia mleteni. Akaletwa, anaegemea hivi, anachechemea. Akaletwa mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkamata, akamkalisha, kisha akamwambia nyanyuka. Mtume anamwambia yule mtu mzima nyanyuka. Yule mtu mzima ananyanyuka kwa tabu, anamwambia kaa. Anamshangaa, kakaa kwa tabu, anamwambia nyanyuka. Ananyanyuka, anamwambia kaa. Kaa maki yule babu. Anamwambia Mtume, atastahzi'u bi yabna qaswarata al-arab wa anta tarani rajulan kubara inna hadha la shay'un ujab. Yule mzee akasema, atastahzi'u bi yabna qaswarata al-arab, unanifanyia maskhara ewe mwana wa simba wa Waarabu, wa anta tarani rajulan kubara, na unaniona mimi mtu mzima, inna hadha la shay'un ujab, hili ni jambo la ajabu kabisa. Wale wakashikwa na haya, mfasaha kuliko wao, yale maneno ambayo wameyakanusha wao, yeye kayatumia yale mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Qur'ani hii afhama albulagha walfusaha ajazahum, iliwashinda mafasaha waliokuwepo wakati huo. Mtu anakwenda pahala anawekewa mimbar, basi anatoa maneno tu ya fasaha, anakuwa tajiri maisha yake yote, kwa ndo fani yao. Ikaleta Qur'an, ukiitizama utaona kama ni mashairi, mashairi si mashairi. Ukiitizama unaona kama ina vina, unaona maana Qur'ani ukiisoma unapata ile utamu. Ndio maana mmoja wao anasema laqad sami'tu min Muhammadin kalaman wallahi ma sami'tu mithlahu qat inna lahu la halawa wa inna alayhi la khalawa wa inna asfalahu la mughdiq wa inna alahu la muthmir wa innahu ya'lu wa la yu'la alayhi. Nimesikia maneno kutoka kwa Muhammad, sijawahi kusikia maneno mazuri kuliko hayo. Yana halua, ni tamu. Kama ni mti basi mizizi yake imekita na matunda yake yanaonekana.
Muhammad, maneno haya sijawahi kuyasikia. Ndo Qur'an. Kwa hiyo fimbo ya Nabii Musa ina maana sana. Kubadilika kuwa nyoka ina maana, kwa sababu anakwenda kupeleka kwa watu wamebobea katika fani ya uchawi, na uchawi wao ulikuwa ni uchawi wa vijoka joka hivi. Sasa Musa, ayatan ukhra linuriyaka min ayatina al-kubra idhhab ila fir'auna innahu tagha, nenda kwa Firauni, amepituka mipaka katika kufr, amejitangazia uungu. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathiran innaka kunta bina basira. Anamwambia ya Rabb, kunjua kifua changu, unanipa kazi kubwa sasa. Ishrah li sadri wa yassir li amri, niwepesishie jambo hili. Wahlul uqdatan min lisani, niondolee kifundo kilichokuwa katika ulimi wangu, uzito huu. Yafqahu qawli, wapate kunifahamu ninapoongea. Nabii Musa alikuwa akizungumza maneno yanakamatwa kamatwa katika ulimi, yani ni mtu ambaye kulikuwa kuna kizuizi fulani. Tukasema baadhi ya ulama tafsiri wametaja kwamba alikula makaa ya moto. Habsa yantiqu alhurufa mutarakiban thaqilu lisanu, katika ulimi kunakuwa na uzito fulani. Ndio maana namuomba Allah, nifungulie hiki, kisha nakuomba vile vile nipe waziri msaidizi atakayenisaidia katika muhimma ya risala, ndugu yangu Harun. Katika aya nyingine, huwa afsahu minni lisana, Haruni ni ana ulimi fasaha kuliko mimi. Na Musa anaomba hili kwa sababu kwanza Musa ana uzito katika ulimi, pili hajakulia kule Masri. Na mtu ukiongea na watu kama hapa sasa hivi, mimi naongea na nyie kwa lugha ambayo nyote mnanifahamu na wengi wenu mnajua Kiswahili vizuri kuliko mimi. Mara nyingine mimi nazungumza Kiswahili, maana watu wa Unguja wanasema wao ndo ulimwengu mzima ndo wanaojua Kiswahili. Na hii sio kwamba nawajejea, ni hakika Kiswahili kisafi yani. Wakitaka watu wa Mombasa na watu wa Amu na watu wapi wanasema hawajui Kiswahili. Unasema njoo, anasema ndoo, ndoo ya maji au nini? Sasa wao wanasema wanajua zaidi Kiswahili kuliko watu wowote. Naam. Kwa hiyo lugha anayoijua mtu ukiongea naye anafaidika zaidi. Lakini Musa kwanza yeye ametoroka katika nchi ya Masri. Ni kama mtoto wetu sasa hivi tumchukue tumpeleke Ulaya akakae sana kule, akija hapa atakuwa mzungu kwenda mbele, na kile Kiswahili chenyewe pia kinaweza kikaanza kupotea potea kama atakuwa hashughuliki. Kwa hiyo ni mtu ambaye yale mazingira ya pale kidogo kwake yatakuwa magumu pale kwao, kwa sababu alihama muda mrefu. Ndio Nabii Musa. Sasa anamuomba mtu ambaye kaishi nao wale. Hata ukisoma ukifuatilia sira ya Nabii Musa, kisa chake, utakuta Haruni walikuwa wanampenda sana Bani Israeli kuliko Musa. Kwanza Musa alikuwa mkali, Musa alikuwa na hasira, Haruni alikuwa mpole na alikuwa kwa wao ni mahbubu, na ndio maana hata wanasema yeye alikuwa ni mwepesi sana kwao kuliko, akisema wanamsikiliza zaidi kuliko Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Kwa hiyo kamuombea na dua hapo, ya Rabbi jalia msaidizi kutokana na katika nyumba yangu ndugu yangu Harun, akamtaja na jina Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri. Ni katika hili jambo la utume tutilie nguvu na umshirikishe awe mtume mwenza, tuwe pamoja katika hii risala. Ili nini? Kainusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathira, ili tukutaje sana tukukumbuke sana. Akhi, najua wengi hapa tunao ndugu. Akhi, ndugu ni mtu mkubwa sana. Muheshimu ndugu yako, kaa naye vyema ndugu yako, mchunge ndugu yako, mpende ndugu yako. Si vyema kabisa kumkata ndugu yako, kumdharau ndugu yako, kutomheshimu ndugu yako, kutojua faida ya ndugu.
Kila li a'rabiyin, mmoja katika mabedui aliambiwa, mata ibnuk, mwanao kafa, tumepata msiba leo, mwanao kafa. Faqala adhuma ajri, alipoambiwa mwanao kafa akasema Mungu amenipa ujira mkubwa sana kwa kuondokewa na vipenzi vyangu, fildhatu kabidi, ujira wangu umekuwa mkubwa kwa kuondokewa. Akaambia matat zawjatuk, mkeo kafa. Akasema juddidat firashi, godoro langu limekuwa jipya, yani nitapata mke mwingine mpya. Amekufa mke huyu, nitapata mwingine. Faqila lahu mata akhuk, akaambiwa ndugu yako kafa. Akasema kusima dhahri, mti wangu wa mgongo umeshakatwa, mti wangu wa mgongo umekatwa. Ndio maana tunaambiwa ndugu yako, ndugu yako, akhuka akhuk, ndugu yako, ndugu yako. Man la akha lahu, asiye na ndugu, kadhahibin ila haijaa bila silah, ni sawasawa na mtu mwenye kwenda vitani bila ya silaha. Asiyekuwa na ndugu ni sawasawa na mtu mwenye kwenda vitani bila ya silaha. Mshairi anasema inna akhaka alhaqa man kana ma'ak, hakika ndugu yako wa kweli ni yule mwenye kuwa pamoja nawe. Wa man yadhurru nafsahu liyanfa'ak, na yule ambaye yuko tayari kuumia yeye, kujidhuru nafsi yake ili wewe akunufaishe. Angalia ndugu yuko tayari kuumia yeye ili wewe upone. Waman idha raibu zamani fadhahak shattata fika shamlahu liyajma, yule ambaye ukitingwa na mambo ya dunia yakakuangusha, ndugu yako atahakikisha atajikatakata yeye ili akuunge yeye. Ndiyo ndugu anavyotakiwa. Lakini leo ukikuta ndugu wanapatana vizuri, wanaongea vizuri, wanapendana vizuri, sema alhamdulillah. Ukiwakuta ndugu wao katika nyumba, ndugu wako kitu wanachekeana vizuri, wanaongea vizuri, Ramadhani wanaalikana hivi, wanakwenda wanao, ukiwakuta watu aina, sema alhamdulillah. Kila ndugu leo ugomvi kwenda mbele, ugomvi tu kwa sababu ya mali, fedha na mambo mengineyo. Lakini ndugu ni mtu muhimu sana. Wa amanu akhin ala akhi, hili swala liliulizwa wakati Bibi Aisha mke wa Mtume anakwenda zake Makka kufanya haji. Ikaulizwa, jamani, ni ndugu gani aliyempa manfaa na faida ndugu yake ulimwenguni wote? Akaeka historia, likashindikana kujibiwa. Bibi Aisha akalijibu. Ndio Bibi Aisha ni alima siddiqa bintu siddiq, akalijibu suala hili akasema, ndugu aliyemnufaisha ndugu yake katika ulimwengu huu wa leo hakuna kama nani? Musa alivyomnufaisha ndugu yake Harun kwa dua yake na ombi lake, ndugu yake kapewa cheo cha utume na rasul kama alivyokuwa yeye. Kuna ndugu aliyemsaidia ndugu yake kazi hiyo? Wewe tu ndugu yako akikuchukua akiwa manager katika shirika fulani, utasema ndugu yangu bwana, mimi naishi mjini kwa sababu yake tu, yeye ndo ananiweka mjini, sio? Anasema hivyo vijana. Lakini Haruni angesemaje wakati yeye kaombewa kapata daraja ya kufanywa mtume kwa dua ya Nabii Musa? Qad utita su'laka ya Musa, hayo yote uliyoyataja Musa tumekupa jibu lake, ulimi, kifua, ndugu yako, yote kwa jumla moja. Utita su'laka ya Musa, tumekujibu. Ndio wanasema ulama, Musa alikuwa akiongea mambo yake huko ulimi mzito, lakini akija katika risala na kutoa da'wa alikuwa akitoa ufasaha haujawahi kuonekana. Akirudi nyumbani akiongea mama na mama watoto, ulimi mzito. Akiongea na watu wake, ulimi mzito. Mambo ya kawaida, ulimi mzito. Akirudi mbele ya Firauni na da'wa, ulimi unateleza tu, lugha nyepesi telezi, wanasema hakuna mfano wake, kwa sababu dua yake utita sulaka ya Musa. Naam, tayeb. Musa akaondoka katika Jabali Tur na mkewe, anaambia sasa nenda zako kwa Firauni, tunakutuma. Qad utita su'laka ya Musa walaqad mananna alayka marratan ukhra idh tamshi idh awhayna ila ummika ma yuha an iqdhifihi fi ttabuti faqdhifihi fil yammi falyulqihi al-yammu bis-sahil ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lahu Wa alqaitu alayka mahabbatan minni walitusna ala aini. Angalia, anamkumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Musa, tumekufanyia mambo mangapi? Favor nzuri nzuri. Tulivyomwambia mamako mtupe mwanao katika maji, akamtupa, ukenda ukachukuliwa na maadui zako, ukalelewa. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, na kila alikuwa akikuona alikuwa akikupenda. Ile kazi nimeifanya mimi, Allah anamwambia Musa. Subhanallah, kila alikuwa akimwona Musa anampenda. Asia za qurratu aini li wa laka la taqtuluhu asa an yanfa'ana wa alqaitu alayka mahabbatan minni walitusna ala aini idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfuluhu faraja'naka ila ummika kay taqarra aynuha wala tahzan waqatalta minhum nafsan fanajaynaka min algham. Angalia, anamkumbusha uliua Musa, qatalta minhum nafsa, uliua mtu kule, fanajainaka min algham, tukakuokoa na tulikusamehe makosa hayo. Walabithta sinina fi ahli Madyana, umekaa miaka kwa watu wa Madiana. Wafatannaka futuna walabithta sinina fi ahli Madyana thumma jita ala qadarin ya Musa wastana'tuka li nafsi. Yote haya yanamkumbusha Allah katika sura Taha, tumekufitinisha fitna nyingi na ukaua kutoka kwa wao watu wa Madiana, ukakaa miaka kisha ukarudi. Musa, sasa hivi tunakuambia idhhab anta wa akhuka biayati wala taniya fi dhikri, nenda wewe na ndugu yako Harun, mnyote mmekuwa mitume kwa Firaun, wala msichoke, msichoke. Idhhaba ila firauna innahu tagha. Sasa tunaona kana kwamba Mwenyezi Mungu kamtuma Musa na Harun kwa Musa, kwa Harun, kwa Firaun peke yake, peke yake. Yani umma mzima unaotumiwa mtume hapa ni Firaun peke yake. Ndo aya zinatuambia idhhab anta wa akhuka biayati wala taniya fi dhikri idhhaba ila firauna innahu tagha, nendeni kwa Firaun kapita mipaka. Kwa nini anaambiwa Firaun? Tuambie kana umma wote huko kule kuna Bani Israili, kuna na yeye Musa ni mtume wa Bani Israili. Kwa sababu akiamini Firaun, akisema Firaun ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, akisema hivyo tu wale wengine watabaki. Ndio maana mtume akasema almar'u ala dini khalili au nas ala dini mulukihim, watu wako katika nguzo au dini ya wafalme wao. Wewe kiongozi ndio unatizamwa sana. Wewe ukiamini tu wote hawa wengine wataamini. Nenda wewe na ndugu yako. Lakini angalia, amwambia idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, nendeni mkamwambie maneno laini, huenda akakumbuka au akamwogopa Allah. Laini. Wako wapi walinganiaji wayasikie maneno haya? Wako wapi wale wanaopita katika misikiti kazi yao wakatukana tu? Wako wapi wale ambao pepo na moto ziko mifukoni mwao, wanatoa kwa watu wanaowapenda na wanaowanyima watu wanaowapenda? Wako wapi wasikie maneno haya? Ndio mtu mmoja aliingia kwa Harun Rashid akamwambia, leo nitakupa mawaidha mazito juu yako ya kukukemea, utanisikia. Harun akamwambia, ikiwa Musa na Harun walikuwa watu wema kuliko wewe, walitumwa kwenda kwa jitu ovu kuliko mimi, na wakaambiwa hivi, kamwambieni maneno laini, itakuja kuwa wewe. Je, wewe ni bora kuliko Musa na Harun? Na je, mimi ni muovu kuliko Firaun? Sasa ikiwa yule muovu kuliko mimi, kaambiwa kamwambieni maneno gani? Laini. Mbona wewe unataka kunitukana na kunitusi? Maneno mazito hayo ya nini? Mimi sijafika daraja ya nani? Firaun. Ana rabbukumul a'la. Ni nani duniani ulifika daraja hiyo? Je, hawa hawastahiki maneno laini? Sasa kuna watu huona zile khutba za kutukana watu juu ya mimbar, zile khutba za kutoa macho mpaka ukatisha zile, na kupiga kelele kwa kupita kiasi, Ukatukana watu mpaka wazazi wako, mpaka maana kuna watu wanatukana, lakini mpaka wazazi wao wanawatukana. Ile ndo wanaona ndo da'wa. Mtume aliambia, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, ungekuwa mtu mwenye fedhuli, moyo mgumu, wangekukimbia. Maneno ya da'wa hayataki hii, wa ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Walinganie watu wa Mwenyezi Mungu kwa hekima na maneno mazuri, walinganie, wape watu hope. Na tukiwaambia hivyo wasema hatutaki sisi mawaidha ya kuwasifu watu. Unawakosea, ya kuwasifu vipi watu? Mawaidha unawaambia watu acheni kuswali, unawaambia watu msifunge, unawaambia watu zina ni halali, unawaambia watu pombe ni haram, ni halali. Mawaidha gani ya dai gani aliwaambia watu acheni mambo haya ya ibada? Ndio mawaidha ambayo usiku na mchana watu wanaambiana. Lakini qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, mwambieni maneno laini, huenda akaokoka akamcha Mwenyezi Mungu akakumbuka. Fatiya, mjoo, nendeni. Wakamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana, ewe Mola wetu, innana nakhaf. Hebu tasawar, Firauni alikuwa jitu jabari kiasi gani mpaka Musa na Harun wanaogopa, imeingiwa na hofu. Nakhafu an yafruta alaina au an yatgha, ya Rabbi, tunaogopa sisi asije akafurutu ada au akachupa mipaka zaidi. Ana jela, ana jeshi, ana nguvu, ana kila kitu huyu. Qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, akamwambia msiogope, nendeni, mimi niko pamoja nanyi, naona na nasikia. Faatiyahu faqula inna rasula rabbik, wakamjia wakamwambia Firaun, tumetumwa mimi na ndugu yangu ni mitume wa Mwenyezi Mungu, tufuate. Anirsil ma'ana bani Israila wala tu'adhibhum qad ji'naka biayatin min rabbika wassalamu ala man ittaba'a alhuda. Ewe Firauni, sisi tumetumwa na Mwenyezi Mungu, ana rasulu rabbil alamin. Katika aya nyingine, mimi ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Firauni alikusanya watu akaambia, am ana khairun am hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin. Jamani, mimi na yeye nani zaidi? Mimi mfalme wenu, Mungu wenu, au huyu ambaye hajui hata anachokizungumza? We Musa, alam nurabbika fina walida, we si tulikulea hapa? Musa akakumbukwa na Firauni. Alipofika akamchukua ndugu yake Harun, akamwambia da'wa inaanza, tunakwenda kwa Jabbar katika ufalme aliotangaza uungu. Wakaenda wakamwambia maneno haya, yeye akawajibu, wewe si tulikulea ile sisi hapa, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin, wewe tulikulea sisi hapa mdogo, nurabbika fina walida, ukafanya mambo yako matendo yako ya kuua mtu hapa, na ilikuwa katika katiba ya watu wa Masri, ulikuwa ukiua ikipita miaka 10 basi huhukumiwi tena. Musa ameshamaliza zaidi ya miaka 10, amesharudi, hawatomfanya kitu, lakini anamkumbusha wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin, umefanya vituko hapa vya kuua, sasa unakana. Ngambia Musa, niliyafanya yote hayo wakati sijui, mimi sasa ni mtu mwingine. Ule ulikuwa ni wakati ambao Mwenyezi Mungu hanihesabu tena. Sasa hivi ni wakati nimejua kila jambo na nilitubu makosa yangu. Fa'altuha wa ana min adh-dhalin, nilikuwa sifahamu. Kisha alipowakusanya watu wote sasa akamwambia, kama una chochote ambacho kinakuonyesha kwamba wewe ni mtume nionyeshe. Musa akadondosha fimbo yake, kabadilika joka. Joka hilo likawa linatembea linatambaa linamfuata Firaun. Ah, joka, kamata vitu vyako. Kaondoa Musa, kachukua kingine, kachukua mkono kaeka, ukatoka nuru. Nyingine alikuwa akiweka mikono yake kwenye mabega, hofu inakimbia. Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Firaun akasemaje? Ah, hicho si chochote, si lolote, huu ni uchawi, na umekuja unataka kututoa katika nchi yetu kwa uchawi. Anaambia Musa ni mchawi. Sasa subiri nitakachokifanya utakiona. Firauni atafanya nini? Ndugu zangu Waislamu, kisa cha Musa Kisa kabambe kizuri kilichokuwa tamu kirefu, lakini katika mwezi huu wa Ramadhani twende nacho kidogo kidogo, alafu tutatoa ndani yake mafunzo mengi yaliokuwa muhimu. Wakati umekwenda sana, sitaki tuongee zaidi ya saa nzima, na kuna watu wengine wanakwenda mbali, na kwa sababu kesho tunayo siku na kesho kutwa vile vile tutamaliza habari hii ya Musa kesho insha Allahu taala, alafu tuingie katika durusi nyinginezo. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe pamoja na mitume, akiwepo Nabii Musa pamoja na Sayyidul Anbiya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi saa wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassira alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.